Hesabu hizo, kwa siku mtu atahitaji kutumia kidonge kama mtu wa sukari anavyohitaji kutumia kidonge, kama mtu wa presha anapohitaji kutumia kidonge. Hata kama kidonge ni kimoja, ni shilingi 1,000, kwa mwezi mmoja ni 30,000. Lakini tambua, katika taifa letu kuna watu wanafanya kazi ya ndani wanalipwa 80,000 mpaka 60,000 mpaka 100,000. Akitoa 30,000 kama ana tatizo la moyo au presha, vyovyote itakavyokuwa, maana yake kwenye mshahara wake amebakia na 70,000 kama anapokea 100,000 kama mfanyakazi wa ndani. Kwa ukipiga hesabu, kiwango kikubwa cha kipato chake kitakuwa kinakwenda kwenye swala la afya. Ni kwa nini sasa usimalizani na tatizo hilo ili kipato chako kiuelekeze sehemu nyingine ili uwe imara zaidi, uendelee na maisha yako? Na hili ndio tunalolifanya au tunalolisema kwa kuwaambia jawabu ni 4A9. Nimeanza na lugha mbili. Lugha ya kwanza kutokana na kaka yangu ameniambia sasa hivi Watanzania wanaanza kuelewa. Nikataka kumwambia Watanzania ni waelewa muda mrefu, huenda wana domo kiasi, na domo kiasi iliasisiwa na Mwalimu Nyerere. Kuna mambo watawala hawataki kuyasikia, kwa hiyo lazima uzungumze kwa umakini ili usije ukakwazana nao. Ndio falsafa ya domo kiasi. Nikayahamisha maneno hayo kuyapeleka katika mazungumzo yangu ya kuishi bila VVU inawezekana Tanzania. Nami nimethibitisha wizara husika kuwa tuna Mtanzania na sio mmoja. Mimi nimewapa mtu mmoja aliyeweza kupima vipimo vyote, kaweza kuishi miaka miwili na nusu, huu unakwenda watatu, hajakula ARV na afya yake iko imara. Wakati anakula ARV afya yake ilikuwa mbaya sana, kuumwa kuchoki kila wakati, anaendelea kupata changamoto. Alipokutana na T.R.Msigwa, aliamua mwenyewe kwa hiari yake kuachana na vidonge hivyo na akatumia 4A9 kwa miezi takribani dozi 3. Kakaa miaka miwili na nusu hajakuwa na matatizo yoyote. Na vipimo hivi tumewapa watu husika na wamenialika, T.R.Msigwa, tunaomba tuzungumze. Nimekubali, mwezi huu nitazungumza nao kama watakuwa tayari tuzungumze. Nitazungumza nao mwezi wa pili kune Uhai. Lengo ni nini? Miti yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu au dawa zetu zilizosajiliwa zina msaada mkubwa kiuchumi. Kwa mfano, ARV tuchukulie inauzwa kidonge kimoja 17,000, hesabu yake utaiona. Au chukulia kiasi fulani, hesabu yake utaipata. Lakini tizama dawa zetu za ndani, kama tutapewa uwanja mpana, tukapewa mazingira rafiki, tuna kila sababu ya kujenga uwezo wa kuzizalisha kwa wingi na kusambaza kwa wingi na kuondolea hofu wa Tanzania wenzetu, na wakaishi bora zaidi na maisha yao yakaendelea. Hakuna kazi kubwa kama kuna dhamira ya dhati. Ninafahamu changamoto.